Karibu katika mfululizo wa mada hizi za jinsi ya kuwa mtu bora. Neno jinsi ya kuwa mtu bora ambalo nimelibuni mie mwenyewe ni tafsiri isiyo rasmi ya neno la Kiingereza la personaldevelopment, yaani kwa kifupi mbinu mbalimbali za kukufanya kuwa mtu bora, na endapo tayari ni mtu bora, mbinu hizo zitakusaidia kuwa mtu bora zaidi. Mbinu hizi zinaandikwa katika kijarida changu cha AdelPhil Online Academy. Hiki ni chuo cha bure cha mtandaoni kinachoandika mbinu mbalimbali za jinsi ya kuwa mtu bora. Mada ya leo inahusu wewe ni nani, yaani swali mimi ni nani, na ninaanza kukusomea sasa. Ukiulizwa wewe ni nani, jawabu la haraka litakuwa mie ni fulani, na hilo ni jawabu sahihi kwa sababu muuliza swali alipaswa kufafanua kuwa anachouliza sio jina lako, bali wewe kama mtu ni nani hasa. Kwa hiyo kabla ya kwenda mbali, chukua sekunde kadhaa au hata dakika kadhaa kujiuliza swali hili, mimi ni nani? Japo kuna namna nyingi ya kujibu swali hili, kwa mfano kujieleza kwa mujibu wa maumbile yako, shughuli zako katika maisha yako au katika jamii na kadhalika. Njia mwafaka ya kujibu swali hilo ni kueleza wasifu wako kitabia kwa mtazamo wako wewe mwenyewe. Hiyo ni hatua ya kwanza. Baada ya kukusanya majibu kadhaa ambayo unaweza kuyaandika kwenye karatasi, mshirikishe mtu wako wa karibu. Hiyo ni hatua ya pili, na sio wa karibu tu, bali ambaye pia anaweza kukuambia hapo kwenye kusema wewe mpole sio kweli. Yaani mtu ambaye hataogopa kukuambia ukweli. Mara nyingi tunaweza kufahamu mazuri yetu na kutofahamu mabaya yetu. Watu wanaotuzunguka huwa vioo vizuri kwa sie kujiangalia. Hata hivyo, ni muhimu kinachoongewa na watu hao kisiishie kuharibu uzuri kitabia kama tunao. Kwa hiyo umejiuliza wewe ni nani, kisha umemshirikisha mtu wako wa karibu ambaye hatahofia kukosoa endapo umejieleza ndivyo sivyo, au angalau kukufahamisha unavyojiona sivyo ambavyo watu wengine wanakuona. Hatua ya tatu ni kufanya mjumuisho wa sifa ulizojipa mwenyewe na zile ambazo mtu wako wa karibu amekupatia. Kisha wekea mkazo sifa hizo ambazo unadhani unazo lakini huna. Kwa mfano, katika hatua ya kwanza ulijieleza kama mtu mpole, lakini mtu wako wa karibu akasema hapana. Basi jifanye kuwa wewe ni mtu mpole kama ulivyohisi mwanzoni, kisha jaribu kuthibitisha upole wako. Unaweza kuthibitisha kwako mwenyewe au unaweza kuthibitisha kwa mtu mwingine. Na matokeo ya unachokipata unaweza kushirikisha mtu mwingine au kukaa nacho wewe mwenyewe na kukifanyia kazi wewe mwenyewe. Nakutakia siku njema, asante kwa kunisikiliza. Tukutane katika makala nyingine. Asante.